War, this fighting that has been going on from
Haya mapigano yanayoendelea mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo yamesababishwa na Kongo wenyewe na sio Rwanda. Alipoulizwa na mtangazaji wa CNN ya kwamba kuna kitu chochote unachokijua, alikana ya kwamba hajui chochote na wanajeshi wake hawapo nchini Kongo, na kuongezea kwamba ni mambo mengi ambayo hayaelewi na hayajui yanayoendelea, licha ya kwamba yeye ndiyo mkuu wa majeshi ya taifa la Rwanda, na kitu ambacho haamini yeye ni katika vita. Ameongeza ya kwamba hata Tshisekedi ambaye ni rais wa Kongo sidhani kama na anaamini katika vita. Je, huu kwa namna ambavyo amezungumza yeye Rais Kagame, je, ni ukweli wa aina yoyote au ni technique ambayo yeye ameitumia ya kisiasa ili kuepuka lawama za moja kwa moja? Naomba komenti yako mtazamaji wa Stalin African Network, tuendelee kuhabarishana juu ya mzozo wa DR Congo. Asante, naendelea kuifuatilia Stalin African Network. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele, utakuwa tayari ukipata taarifa zote mbalimbali zitakazokuwa zikitolewa na Stalin African Network.
War, this fighting that has been going on from its inception was caused by
Na karibu tumsikilize Rais Kagame alichokizungumza pende alipofanyiwa mahojiano na mtangazaji wa CNN.
War, this fighting that has been going on from its inception was caused by DRC, not by Rwanda. These same people who are fighting, right, for their rights, didn't come from here.
So let me ask this directly, Mr. President. Today, on the 3rd of February, does Rwanda currently have any troops at all in Eastern DRC?
I don't know.
You're the commander-in-chief.
Yeah, there are many things I don't know. But if you want to ask me, is there a problem in Congo that concerns Rwanda and that Rwanda would do anything to protect itself? I'd say 100%.
Does this risk a war in the region?
I don't know. I don't think anybody is interested in war. I even don't think Tshisekedi is interested in war himself. But he has been encouraged in that direction by people showing up to fight for him his wars.
That Rwanda exports coltan, for instance, which does not exist here, is smuggled from DRC.
Oh, please, I invite you. We'll show you where we mine coltan. But what
Does Rwanda export any other minerals that are smuggled from Eastern DRC?
I don't know about that, because that in any case can't be the problem. People who are benefiting from minerals